Hadithi za binti wa kimaskini kuolewa na mtu tajiri zimesimuliwa sana katika filamu na maongezi ya watu. Hii imefanya wengi kuamini huenda hizi ni hadithi za kufikirika tu na wala hazina ukweli wowote. Lakini ukija katika uhalisia, kuna watu wanakutana na bahati kama hizi, na kwa utafiti binafsi tu, kuna wanawake wanatamani kukutwa na bahati hizo. Jambo la kushangaza ni kuwa wengi wanaokutwa na bahati hizi huwa hawategemei kabisa na wala hawakupanga. Na mmoja wa watu hao ni mrembo Georgina Rodriguez, ambaye ni mwenza wa mwanasoka maarufu duniani Cristiano Ronaldo. Sio kificho kuwa kuna wanawake wengi duniani wanaotamani kuwa na mwanasoka huyu, iwe kwa umaarufu wake, muonekano, utajiri au hata kipaji chake cha mpira. Lakini jambo la kufurahisha ni kuwa aliyebahatika kuwa naye ni binti aliyetoka maisha ya kawaida kabisa, tena akiwa muuza duka. Ilikuwaje mrembo huyu akakutana na Cristiano Ronaldo mpaka wakawa wapenzi? Kisa kizima nimekuandalia katika video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwa sasa ukimwona mrembo huyu, huhitaji kuelezewa sana kujua anaishi maisha ya kifahari ambayo ni ndoto ya watu wengi ulimwenguni. Si kwa sababu tu ni mpenzi wa mwanamichezo Cristiano Ronaldo, lakini pia ni kutokana na dili zake za matangazo ya biashara anayofanya na brandi mbalimbali tena kubwa duniani. Lakini hakuzaliwa katika utajiri wa namna hii. Binti huyu ametoka kwenye familia ya kawaida sana. Georgina alizaliwa mnamo tarehe 27 Januari mwaka 1994 huko Buenos Aires nchini Argentina. Baba yake alikuwa raia wa nchi hiyo, lakini mama yake alitokea Uhispania. Inasemekana baba yake alikuwa mhalifu ambaye alijipata mikononi mwa vyombo vya dola. Hivyo Georgina akiwa na miaka 9 tu, baba yake akaenda kutumikia kifungo cha miaka 11 gerezani. Kutokana na maisha kutokuwa mazuri, mama yake Georgina akiwa na watoto wawili waliamua kurudi Uhispania katika eneo liitwalo Jaca. Maisha yao hayakuwa kitajiri, lakini walikuwa na furaha. Binti huyu amelelewa katika misingi ya Kikatoliki na tangu akiwa mdogo alijifunza kwa bidii mchezo wa kudansi ulioitwa balerina. Alikuwa na ndoto za kuja kuwa mchezaji mkubwa sana wa balerina na alikuwa akifanya vizuri sana. Kadri alivyozidi kukua, alianza kukutana na uhalisia kuwa hatoweza kutengeneza pesa ya kutosha akiwa kama dansa, na hali ya nyumbani haikuwa nzuri. Hivyo kama walivyofundishwa na mama yao, Georgina alianza kujituma kufanya kazi za hapa na pale. Katika mchakato huo, alifanya kazi kama mhudumu katika mgahawa na baadaye kazi za usafi mahotelini. Baadaye akaamua kwenda kutafuta maisha Uingereza. Akiwa huko, akajifunza Kiingereza huku akifanya kazi katika migahawa. Huko nako mambo hayakunyoka, hivyo akaamua kurudi tena Uhispania, lakini sasa si kwenda tena nyumbani kwao Jaca, bali aliamua kwenda jijini Madrid ambako alipata kazi kama mtu wa mauzo katika duka la kuuza bidhaa za Gucci. Licha ya kuwa binti huyu alifanya kazi katika maduka ya moja ya bidhaa ghali ulimwenguni, maisha yake yalikuwa ya kawaida kabisa, kwani alikuwa akienda kazini na basi la umma. Watanzania wanaita daladala na sisi huku Kenya tunaita matatu au mat. Lakini pia hakuwa na nguvu hata ya kununua begi moja kwenye duka hilo, kwani kwa kufanya hivyo huenda angetumia mshahara wake wote wa mwezi mzima kununua pochi moja tu ya Gucci. Siku moja alipigiwa simu na meneja wake kuwa kuna mteja anataka kufanya manunuzi binafsi katika duka hilo, hivyo alitakiwa aende kumhudumia. Georgina hakuamini mteja huyo ni nani. Alikuwa mwanasoka Cristiano Ronaldo ambaye Georgina hajawahi kumuona macho kwa macho. Anadai alibaki ameduaa akimshangaa mwanasoka huyo maarufu mwenye muonekano wa kuvutia, bila kujua Ronaldo pia alikuwa amevutiwa na urembo wa binti huyo. Wawili hao walifanya biashara na Ronaldo akamwomba binti huyo kama wanaweza kuonana ili waweze kutoka out kwa ajili ya kupata chakula na mazungumzo ya hapa na pale. Georgina hakuweza kukataa, na hiyo ikawa safari ya wawili hao kuanza kukutana mara kwa mara. Mrembo huyu alikuwa akiendelea na kazi yake kama kawaida. Anadai alikuwa akienda kazini na basi, lakini jioni Ronaldo anakuja kumchukua na Bugatti. Baada ya kuwa karibu kwa muda, wawili hao walianza mahusiano ya kimapenzi na picha zao zilizonaswa na paparazi waliofuatilia zilianza kuonekana kwenye mitandao mbalimbali, na wengi wakijiuliza mrembo huyu ni nani? Hata baada ya mahusiano yao kuwa wazi, Bado watu walitaka kumfuatilia na kumfahamu vizuri, kwani Ronaldo anasifika sana kwa kuwa na mahusiano na wanawake maarufu na wenye hadhi kubwa ulimwenguni. Labda nikupe mfano tu. Ronaldo alikuwa kwenye mahusiano na mwigizaji Gemma Adkins, baadaye akawa katika mahusiano na Paris Hilton ambaye ni mtu maarufu katika ulimwengu wa media na filamu nchini Marekani. Listi bado inaendelea. Cristiano alitoka kimapenzi na modo wa Brazil aitwaye Jordana Jardel, lakini pia aliwahi kutoka kimahusiano na Kim Kardashian. Hivyo unaweza kuona listi yake imejaa warembo maarufu tu. Sasa kuja kwa binti huyu muuza duka ilikuwa ni jambo geni kidogo kutokana na historia ya mwanasoka huyu bilionea. Wakati akihojiwa kuhusu mahusiano yake na Georgina, CR7 alisema kuwa hakudhani kuwa mahusiano hayo yatakuwa serious kiasi hicho, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda alikuja kugundua kuwa Georgina ni mwanamke wa maisha yake. Ronaldo anasema kuwa yeye anapenda sana familia, kwani ametoka katika maisha ya familia kubwa, hivyo alikuwa na ndoto za kuja kuwa na familia hapo baadaye. Lakini wanawake wengi aliokuwa nao hawakuwa na wazo hilo, hivyo ikawa ni ngumu sana kwake kuanzisha familia. Mtoto pekee aliyekuwa naye wakati anakutana na Georgina ni Cristiano Ronaldo Jr. ambaye alimpata baada ya kulala na mwanamke kwa usiku mmoja tu huko nchini Marekani, wenyewe wanaita one night stand. Lakini mwanamke huyo hajulikani mpaka leo, kwani walifanya makubaliano ya kisheria kuwa Cristiano Ronaldo abaki na mtoto na amlee, na mwanamke huyo akalipwa kiasi cha paundi milioni 10 ambayo ni makadirio ya zaidi ya bilioni 30 za Kitanzania. Hivi sasa Georgina na Cristiano Ronaldo wana miaka 6 katika mahusiano yao, ambapo wana jumla ya watoto watano. Wa kwanza ndiye huyo Ronaldo aliyezaa na mwanamke asiyejulikana nchini Marekani. Wa pili na watatu walikuwa mapacha ambao waliwapata kwa njia ya surrogacy, ambayo ni makubaliano ya kisheria ambayo mtu mwingine anakubali kubeba mimba na kuzaa kwa niaba ya wapenzi au wanandoa fulani, na mtoto huyo akizaliwa anakuwa wa kwao. Mtoto wa nne anaitwa Alana Martina ambaye Ronaldo na Georgina walizaa, na mwaka 2022 wawili hao walipata watoto mapacha, lakini kwa bahati mbaya mtoto mmoja alifariki. Hivi sasa Ronaldo na Georgina ni moja ya kapo zenye nguvu sana ulimwenguni, na si rahisi kujua kuwa binti huyu ametoka katika familia kawaida kabisa. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.